Mzunguko wa pili wa hatua ya makundi ya AFCON 2019 imeanza kwa neema kwa timu ya taifa ya Misri kwa kufanikiwa kufuzu kwa hatua ya 16 bora. Hii ni baada ya kufikisha alama 6, wakati Uganda wao wakiwa na alama 4. Mchezo ambao umechezwa siku ya kuamkia leo kati ya Congo DRC pamoja na Misri, Misri akibuka na ushindi wa magoli 2-0. Lakini furaha ya wana Misri inaambatana na Mohamed Salah kufunga goli la pili, ambapo tangu mashindano yaanze, kwa maana mechi ya kwanza Salah hakupata nafasi ya kufunga. Lakini hali imekuwa tete zaidi kwa upande wa Kongo, wakipoteza mechi zote mbili, ya kwanza wakifungwa na Uganda na ya pili wakifungwa na Misri. Nini shida kwa upande wa Kongo? Tunazungumza na Mwinyi Zahera atuambie tu wanakwama wapi wa Kongoman.
Bon, mechi ya leo tulianza vizuri, tulikuwa na possession mzuri wakati tunaanza, tuko na occasion mbili yenye inapiga ile nani sijui mnaita mwamba ya tulikuwa vizuri mpaka wakati tunakia kupoteza ile goli nani ya kwanza.
Mwamba.
Kuvitu yenye tulitumika sana. Sa ile kona ile tuliona namna gani wanaifanya mara mbili, tulifanya mtu mwenye alichelewa pale kwa kwenda kwa Mohamed Salah, tulipaswa kutia watu wawili, mmoja alichelewa wanampatia, boy ikatupatia matatizo. Me ukiangalia nani leo bon, tulikuwa vile vile na kukosa bahati ya kuingiza goli, na tulikuwa na problem kubwa kipindi ya kwanza hakukuwa ile wanaita movement, tukafika mbele ya metre 30, pale hakuna tena ile nani mobility movement hakuna ile, ndio ilitukosea kwa kipindi ya kwanza. Wachezaji walikuwa hawalete ile masolution sana, ikatupatia matatizo, na unajua wao walikuwa walishakuwa na goli mbili, ile wanaita wana gérer ni kusema kama si tunakuwa na wangoya tu basi wakuye tufie na contre attaque, na si tuliendelea ku push push, mais hatukupata bahati ya kuingiza goli.
Mechi mustakabali wa Kongo sasa unauona wapi kwenye mechi yenu ya mwisho dhidi ya Zimbabwe? Mpaka sasa mechi mbili hamna pointi hata moja.
Bon, mechi ya Zimbabwe itakuwa mechi ngumu. Sababu gani? Zimbabwe leo anafanya moja moja, donc yeye anaona kama atajitolea sana akatushinda. Zimbabwe anakuwa na pointi 4. Unasikia bwa wanaona kama viko na bahati kabisa ya wao kwa nani kuendelea. Bon, na sie tunajua kama inafaa tu ile wanaita mkifaransa sauver l'honneur nani ya nchi yetu, tutafanya namna yote tucheze match ile tupate pointi 3 et puis tutangoja juu unajua nani haiko sema tuko na bahati ya kuendelea, mais inawezekana hata pointi 3 unaweza ukapita.
Ikitokea mkatolewa mechi yenu ya mwisho, sina shaka utarejea Tanzania kuendelea na majukumu yako.
Bo nani ikamalizika kama nani namalizika tunatoa wakatutoa tuko tarehe 30, tunacheza tarehe 30 wakatutoa. Napashwa enda kunane napashwa kwenda mbele Ulaya nyumbani. Mimi nafanya ligi mwaka mzima bila kuona mke wangu. Napashwa enda siku kidogo nyumbani kwenda kuona mke wangu, ya après narudia naenda Tanzania kwa kwanza kutayarisha ligi kubwa.